Wewe ni moja kati ya watu ambao pia ulitoka kwenye record label na ukaingia kwenye lebo nyingine ambayo yani namaanisha Konde Gang. Utofauti wa lebo zingine ambazo pia labda sisi tunaziona na utofauti ambao ulioko ndani ya Konde Gang, utofauti ni ukoje kwa upande wako ambavyo namna ambavyo ume experience? Sawa, umepata comment yoyote labda pengine kutoka kwa Alikiba baada ya kutoa ngoma yako Wandia? Nahisi kuna tatizo mnawasiliana? Wewe ni moja kati ya wasanii ambao pia ulitoka kwenye lebo ya nyuma na ukaingia kwenye lebo nyingine, na imani ndani ya lebo yako kuna ushirikiano mkubwa sana. Vipi kwa wasanii wenzako ambao pengine labda ulikuwa unafanya nao kazi kwenye lebo ambao ulikuwepo, kwa maana Kings Music, kuna support yoyote unaipata? Cheed ametoa ngoma mpya, let's push it.
Hakuna.
Yes, tukizungumzia moja kati ya lebo kubwa kabisa sasa hivi kibongobongo tunahitaji ya Konde Gang, naizungumzia the most expensive gang, au sio? Moja kati ya washikaji ambao pia wanawakilisha vizuri sana Konde Gang ni pamoja na Cheed. Cheed ni moja kati ya wasanii ambao pia alikuwepo Konde Gang kwa muda wa miaka kama miwili hivi kama sijakosea, I think. Lakini pia fahamu kwamba Cheed ana muda mrefu sana tangu aingie Konde Gang hajaachia ngoma. By the way, jamaa ana ngoma yake mpya ambayo I think kama unafuatilia vizuri sana kwenye platform za YouTube, namaanisha kwamba ngoma ambazo pia zinafanya vizuri sana kupitia YouTube ni pamoja na ngoma yake ambayo pia ameiachia muda sio mrefu. Of course ni ngoma ambayo pia sasa hivi iko on namba 7 kama sijakosea on trending, si ndivyo?
Sure.
Poa.
Niko poa sana mzee.
Mambo ni aje mzee wangu?
Poa poa sana.
Muda mrefu sana mzee Cheed tangu uingie Konde Gang hukuwahi kuachia ngoma. Ni kipindi kirefu kidogo. Pengine kwa msanii mwingine ambaye pia anaweza kawa ameingia ndani ya lebo inaweza ikamkata kwa namna moja ama nyingine. Share na sisi experience ambayo pia ume experience kwa muda mrefu, miaka miwili I think. Hukuwahi kuachia ngoma na vitu kama hivyo. Ulikuwa unapitia moment gani?
Kwanza niliishi kwenye hali ya uvumilivu. Uvumilivu yani kwa namna gani? Kwa namna ambayo CEO na uongozi mzima tulikaa chini na tukazungumza kuhusiana na swala zima la kuandaa album. Ukifuatilia vizuri katika utengenezaji wa album, especially nyimbo nzuri katika albamu yako nzima, lazima itakula muda, lazima itachukua muda kidogo. Kwa hivyo nilichokuwa naweza kufanya ni kwamba nilikuwa nawaandalia mashabiki zangu chakula cha kudumu. Ehe, yani kama ni stock inakuwa kuna stock ndani yani. Unaona kama ile baba anasafiri yani ndani ameacha stock ya kutosha. Kwa hiyo ndio hicho kitu pekee ambacho kimenifanya nimekaa kwa muda mrefu.
Moja kati ya comment ambayo nilikutana nayo mtaani na stories zilikuwa zinapigwa sana ni pale ambapo kipindi kile wewe Cheed pamoja na Killy mmetambulishwa Konde Gang, mkakaa muda mrefu hamkuachia ngoma. Baadaye ilianza maneno mengi sana ambayo pia ilikuwa inazungumzwa, oh, mnawasaini wasanii wanakaa kwenye lebo zenu, afu mwisho wa siku mnaenda kupiga nao picha, hamna cha maana kinachoendelea. Na hii ni kauli ambayo pia ilizungumzwa na Diamond Platnumz na watu wakaanza kuconnect dots, pengine labda wanawazungumzia nyie. Ulihisi hivi vitu ambavyo vilizungumzwa vilikuwa vinawa direct nyie, ama ulikutana na ile kauli ambayo pia alizungumza Diamond Platnumz?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Kukaa kwangu kimya, mimi ndo nilikuwa najua kwa nini nimekaa kimya. Mimi nilikaa kimya kwa ajili ya kuwatengenezea mziki mzuri, unaona, mashabiki zangu. Na mimi na timu yangu tulikuwa tunajua kabisa nini tunakifanya. Umeona, ndio iko kitu pekee ambacho kimepelekea sisi kuwa kimya hivyo. Umeona, msanii kama msanii unapokuwa na stock ya wimbo au nyimbo nyingi ndani, hicho nafikiri ni cha msingi zaidi kuliko ukawa na nyimbo moja au mbili tu kama. Kwa hiyo iko kipindi chote ambacho watu labda walikuwa wanaongea, unajua bro, mimi naweza nikakuzungumzia lakini sijui undani wako. Hujawahi kushuhudia mtu anaweza akawa anamzungumzia mtu fulani lakini hamjui, au anamtukana, tunatukana sana mitandaoni lakini mtu hajui, hakujui, ameona, anakuona tu pale ila na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wameongea, wanadamu wanaongea, huwezi kumzuia asiongee, ila mimi na management yangu tulikuwa tunajua tunafanya nini, especially mtu kama Harmonize anakaa chini anakuambia washabiki zako waandalie vitu vizuri, umeona, usiwe na haraka, umeona. Sikuwa na haraka, najivunia sana, nimeandaa vitu vizuri na sasa ndio nawapa sasa. Yeah.
Sawa. Kile wakati wa ngoma yake ya kwanza kwenye project zake ambazo pia alikuwa Konde Gang, zilitoka comment nyingi sana. Oh, mchizi ana sound kama Harmonize. Lakini pia mwisho wa siku umekuja kuchomoka wewe kimpango wako. Hapakuwa na comment za namna hiyo. Comment za mshikaji wako Killy zilikukata namna ambavyo pia watu walikuwa wanazungumza kwamba mshikaji ana sound kama Harmonize.
Hazikunikata kwa sababu mimi hapa wakati anauandaa ule wimbo nilikuwepo. Mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwepo, tulikuwepo pale studio wakati anauandaa ule wimbo. Lakini mimi kwa mimi ninavyofahamu, Killy aliuandaa ule wimbo wote ukaisha, akamtumia Harmonize na ukatoka. Sijajua kama, yani unajua kila mtu ana mtazamo wake, ila mimi hapa nilikuwa namuona Killy anafanya yeye kama yeye. Sometimes katika mziki msanii kama msanii anaweza akapita njia, yani akapita njia kama mtu fulani, lakini hiyo njia inapitwa vipi? Sometimes kulingana na mitiririko ya biti, umeona? Kuna biti inaweza ikapigwa the way wewe utakavyokuwa unaimba, mtu akisikia anasema ah, mbona amepita kama mtu fulani, umeona? Lakini sometimes ni mitiririko ya biti, ila Killy ule wimbo aliweza kutengeneza mwenyewe, na mimi sikuona hiyo kitu kama amepita kama Harmonize. Yeah, hapana.
Sawa, umepata comment yoyote labda pengine kutoka kwa Alikiba baada ya kutoa ngoma yako Wandia?
No.
Kwa nini?
Hapana, sikupata.
Unahisi kuna tatizo? Mnawasiliana?
Hatuna mawasiliano but hatuna matatizo.
Una namba yake?
Yeah. Nayo namba yake.
Kwa nini usimtumie sangoma brother bana, project yangu hii hapa mpya kwa sababu
Nitamtumia bado still project yangu mpya, yeah. So hakuna matatizo bro. Mimi kitu ambacho naweza kusema kwamba tulitoka kwa MF pia, ukiacha hivyo tulishawahi kukutana sehemu, tukahagi, tukaongea hivyo. Hakuna matatizo tofauti na watu wanavyochukulia.
wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia ulitoka kwenye record label na ukaingia kwenye label nyingine ambayo yani namaanisha Konde Gang. Utofauti wa lebo zingine ambazo pia labda sisi tunaziona na utofauti ambao ulioko ndani ya Konde Gang, utofauti ni ukoje kwa upande wako ambavyo namna ambavyo umeexperience?
Sina experience yoyote kwenye label au record label zingine unazosema. Sina experience yoyote zaidi ya label niliyotoka, umeona, lakini sina experience kwenye label zingine, ila kwa mimi ambacho nimejifunza kwenye label yangu ya Konde Gang ni ufanyaji kazi wa bidii, umeona bwana, spirit, umeona, kufikiria mbali, umeona. Hivyo ni vitu ndio ambavyo nimeweza kujifunza, yeah.
Unaishi vipi na timu nzima ya Konde Gang tofauti na namna ambavyo pia tukimzungumzia Cheed ambaye tulikuwa tumemzungumzia Cheed kwenye lebo nyingine ambayo pia aliyokuwepo,
Kuwazungumzia hao.
yani ushikaji, familia na nini na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Kwanza sasa hivi ninavyoongea na wewe nimetoka kuwatumia neno kwenye group kwamba I miss you guys. Unajua kitendo cha Konde Boy ama management nzima ipo hapa, iko Marekani, ni vitu ambavyo unakuwa na miss. Hiyo miaka miwili ambayo umenikadiria ni miaka ambayo nilikuwa natengeneza muziki, lakini mara nyingi nakuwa nao, tunataniana, tunacheka, tunafanya hivi na hivi, vitu vingi, unaona. Kwa hiyo inanipelekea sasa hizi nakuwa na miss, yani ukaribu wao nini na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo happy, yeah.
Unahisi Konde Gang inakudai au inakudai au unawadai? Unahisi Konde Gang ni record label kubwa namba moja Tanzania?
Of course ni record label kubwa sana na pia inafanya vizuri sasa hivi Tanzania. Yeah.
Ni kwa nini?
Kwa sababu ya ufanisi na spirit, ndio narudi pale pale. Ufanisi, ukubwa wa Harmonize, Harmonize anakuwa kila siku, lakini anakuwa kwa sababu ya kazi. Yeah. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni record label ambayo inajitosheleza na record label ni kubwa sana. Yeah. Konde Gang naweza kusema kwamba wananidai kwa sababu kunidai kwao ni kunidai spirit. Kunidai kwao ni kunidai kitu katika talent yangu. Wananidai hapo. Umeona? Hicho ndio kitu pekee ambacho wananidai. Na ikishasema albamu yangu imekamilika, ina maana tayari hata timu imepitisha. Sasa itakwenda, nitakuwa sidaiwi tena.
Yeah.
Do you think albamu yako itavunja rekodi na tofauti na albamu zingine ambazo tayari zishatoka?
Yeah, of course, kwa sababu kwenye album bwana, album ambacho mimi najifunza siku zote tangu enzi za kina Juma Nature huko ma album sijui zile nyimbo za ugali si nani. Album ni wewe utoaji wako wa ni nyimbo zako zile. Yani nyimbo zako zile umezitengeneza vipi kwenye ubora upi, kuanzia kwenye kila kitu. Yani nikisema kwenye ubora, ubora wa melodies, ubora wa maneno, yani ubora wa kila kitu. Hivyo vitu ukiwa umeviweka standard, yani kila kitu kikawa kiko sawa, albamu yako inakuwa kubwa. Yeah. So nategemea albamu yangu kuwa kubwa, yeah.
Sawa, na imani pia kwenye muziki siku zote huwa kuna ile kwa maana kwamba ushirikiano, au sio? Wewe ni moja kati ya wasanii ambao pia ulitoka kwenye lebo ya nyuma na ukaingia kwenye lebo nyingine, na imani ndani ya lebo yako kuna ushirikiano mkubwa sana. Vipi kwa wasanii wenzako ambao pengine labda ulikuwa unafanya nao kazi kwenye lebo ambao ulikuwepo, kwa maana Kings Music, kuna support yoyote unaipata, labda let's say kwa mfano kama ulivyotoa nyimbo yako ya Wandia, kuna zile kusupport, labda kuposti, bana mshikaji wetu Cheed ametoa ngoma mpya, let's push it.
Hakuna.
Unahisi kwa nini?
I don't know why, labda watu wako busy na shughuli zao, lakini hakuna. Pia ni peace, hakuna tatizo lolote.
Unahisi ni mazingira ambayo mmetengenezeana? Kwa sababu na imani sometimes hata wenyewe wanatoa project, labda pengine wanakutumia uposti, afu na wewe ukitoa ngoma unawatumia waposti.
Sijawahi kutumiwa ngoma. Yeah. Sijawahi kutumiwa ngoma, lakini kitu ambacho kipo ni kwamba kuna amani kubwa sana, kuna love kubwa sana kama sisi vijana, kama sisi wasanii, hakuna tatizo lolote. Tuliondoka kwa wema, kila kitu kiliisha kwa wema. Yeah.
Sawa, kama
Hata kama mimi hakuposti kazi yangu mtu, hata kama mimi sikuposti kazi yake, haimaanishi kwamba labda kuna beef au kuna nini. Inawezekana mimi nilikuwa busy na kazi, inawezekana yeye mwenyewe maskini ya Mungu alikuwa ana mishe zake, ana kila kitu, unaona mambo ya familia na nini. Yeah, hivyo.
mmoja kati ya wanafamilia wazuri wa Konde Gang ni pamoja na Mwijaku. Nakumbuka last time wakati una tease uachiaji wa ngoma yako ya Wandia, mmoja kati ya watu ambao pia alipiga promo nyingi sana. Tukamwona Mario alipiga promo, na by the way tulitegemea kwamba Wandia ingetoka tarehe 24 ambayo pia wewe ulituahidi. Mwisho wa siku tarehe 24 iliyofika ukatuambia bana ngoma umeisukuma siku ya kuiachia. Kitu gani kilitokea hapa katikati mpaka ukaamua kuachia bana? Maana stories zilikuwa nyingi sana mtaani, watu wakaanza kusema oh, Cheed ameogopa kwa sababu Alikiba anakuja na albamu yake, pengine upande mwingine kwenye lebo ya msanii mwingine ambaye yeye ni Rayvanny alitaka kumwachia msanii wake, kama umeogopa fulani hivi kuachia ngoma. Hem tuweke clear hii kitu kwa sababu maneno yalikuwa ni mengi sana mzee wangu.
Kwanza msanii mzuri siku zote haogopi. Labda ukifuatilia vizuri kazi zangu ndo utajua kwamba huyu mtu anaweza akaogopa. Kwanza ukiwa na talent ambayo kakupa Mungu, hata shuke nani hapo, hauwezi kumuogopa bro. Trust me, hiki kitu nakiongea kwa watu wote wenye talent wanaelewa mimi nazungumzia nini. Sio tu talent ya kuimba, iwe mpira, iwe kokote pale, huwaga wanakuwaga hawaogopi. So hakuna kitu ambacho nimekiogopa isipokuwa unajua kuna vitu tunapanga na Mungu pia anapanga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa viko nje ya uwezo wangu, unaona eh? Vilikuwa viko nje ya uwezo wangu ambavyo vikapelekea tukaweza kusogeza tarehe mbele. Yeah.
Sawa. Namwangalia sana mdogo wako Ibra. I think ni mdogo wako kama sijakosea. Na imani unamzidi umri pale, sio?
Yeah.
Okay, Ibra ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wanatajwa kwamba ni msanii ambaye anatazamwa sana kule mjini YouTube na ngoma na ukiangalia katika list ya wasanii ambao pia wanatoka Bongo, kwenye top 10 za wasanii ambao wanatoka Bongo, Ibra pia naye yupo na ni kijana ambaye pia umemkuta Konde Gang. Umejifunza nini namna ambavyo pia namba zake zinasoma vizuri hasa kwa upande wa views?
Unajua kitu ambacho napenda nimshukuru Mungu ni pale ambapo nipo kwenye lebo au record label ambayo inanifanya najivunia sana. Nikimwona mtu kama Ibra, Ibra ni msanii especially ni msanii mpya. Msanii mpya, lakini namba zile zinanipa ushawishi hata mimi. Umenielewa?
Zinanipa ushawishi hata mimi pia nafurahi sana nikiona vile, kwa sababu yule ni mwanafamilia wangu, mwanafamilia mwenzangu. Kwa hiyo ananipa nguvu ya mimi pia kufanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu Ibra, ukimzungumzia Ibra, Ibra ni msanii ambaye kwanza ni mwandishi mzuri sana, alafu ana melodies pia nzuri sana, umeona. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunajifunza pia kupitia wasanii wengine, umeona. Yaani mimi naweza nikajifunza kitu kupitia Akili, kupitia Ibra, umeona. Kwa hiyo na vitu kama hivyo ya.
Wandia ni project ya kwanza kabisa I think. Kuna project ambazo pia zinakuja, maybe umemshirikisha CEO mwenye Harmonize, namzungumzia kwa project ambazo zinakuja.
Yaani nina project nyingi sana, na project nyingi sana na sio tu za ndani tu, na pia nje ya nchi. Ya, na pia mimi niseme kitu kimoja tu, kukaa miaka 2 kwa kuandaa kitu kama album, halafu sio album, ni album yenye mashiko. Yaani hicho ndio kitu pekee ambacho naweza kusema kwamba kimeniweka muda mrefu. Kwa hiyo watu wategemee collab kali za wasanii wa ndani na nje pia. Yeah, so wategemee kila kitu kinaweza kuwa na kitakuwa ya.
Wandia ni ngoma ambayo pia iko namba 7 on trending. Ni ngoma ambayo pia nimefanya research yangu ndogo nikagundua ni moja kati ya ngoma ambazo pia ni pendwa sana mtaani. Hizi ni hasira zote za miaka miwili kutokuachia ngoma mpaka ukaachia ngoma ambayo pia imekuwa pendwa sana mzee wangu.
Nyimbo pendwa inapelekewa na ujumbe, unaona melodies, watu wanapenda sana kitu ambacho kila siku huwa wanakifanya katika uimbaji. So ndo maana nashukuru sana mashabiki zangu, nashukuru sana Watanzania, nashukuru kote duniani kwa kupokea wimbo huu, kwa sababu nimewalisha chakula kizuri. Yeah.
Sawa, nimefuatilia sana ngoma yako. Ni ngoma ambayo ina story moja kubwa sana. Ukiangalia kwa haraka haraka ina mahali fulani hivi ya Uswahilini, shamba shamba fulani hivi. Script ya video nani aliandika au nani alitoa ya script ya video? Ni wewe mwenyewe director au ni Konde Gang Worldwide?
Kinachotokea ni kwamba wewe unakuwa una mawazo yako, alafu kisha kuwa na mawazo unakaa chini na director. Director na discuss na yeye anakuwa anaongezea kitu tena kinakuwa kikubwa zaidi, kwa sababu director ni mtu ambaye yeye anaona picha zaidi. Ukimpa wimbo yeye anaona picha zaidi. Kwa hiyo unaweza ukawa na picha yako na ukaamini katika picha yako, lakini director akakwambia unaona hapa hapa tukifanya hivi, hapa tukifanya hivi, hapa naona hii hapa hii story unaonaje tukienda kushoot Arusha hivyo, yani inatokea hivyo. Umeona? Kwa hiyo ile story ni tulianza hapa ofisini, lakini director kaiweka sawa Ivan, ndio tukatisha namna hiyo.
Ni time nzuri kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki, pengine mshabiki ambaye hajaifuatilia ngoma ya Wandia. By my side nimeifuatilia, niseme hongera sana, moja kati ya ngoma kubwa sana sasa hivi Wandia, mpaka namba 7 on trending, sio kitu kidogo mzee wangu.
Of course bro, of course.
Time
Nashukuru sana Mungu, nawashukuru sana mashabiki zangu. Yeah.
nzuri ya kuzungumza nao, labda wengine waende kwenye YouTube channel yako na vitu kama hivyo, sababu nimeona YouTube umepandisha kwenye YouTube channel yako kabisa, sio ya Konde Gang tena.
Yeah, ni YouTube channel yangu. Kikubwa ambacho naweza kusema mashabiki zangu, muendelee kunisupport, muendelee kunionyesha kile ambacho mnanionyesha, mnanisupport na muendelee kunisupport. Kitu ambacho mimi naweza kuwaahidi mashabiki zangu ni mziki mzuri, mzuri zaidi ya hivi ambavyo vinaonekana. So msiache kunisupport, mimi nawapenda sana, na msiache kwenda kwenye YouTube channel yangu mkasubscribe pia, mkatizama video. Video ni nzuri sana, nawapenda sana. Yeah.
Yes, bana, tumekuwa tuna time nzuri sana kupiga story na moja kati ya washikaji ambao pia wanawakilisha kundi la Konde Gang Worldwide, au sio? The most expensive gang. By the way, huyu anaitwa Cheed. Mfuatilie vizuri sana kwenye YouTube channel yake kama nilivyokusanua muda sio mrefu, ngoma ipo kwenye YouTube na inafanya vizuri. Ngoma inaitwa Wandia, bonge moja la video, can you imagine? Mimi naitwa Roger Mastory. Until next time, pia tutapiga story na star mwingine. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.